Habari nzuri ni kwamba tumefanikiwa kufanya kazi, lakini unajua the way ambavyo game yetu ilivyojishape na inavyoendaenda, unajua. Kwa mimi lakini binafsi, sababu hata Aba aliniuliza kwa nini unataka kufanya tofauti, nikamwambia ma giant kwa manage yote, kwa control mo itanisumbua, itanipasua sana kichwa. That's why nimeona sasa hivi nianze na King, then baadaye tutamaliza. Lakini so far naona collab ambazo ziko humu kwenye album zimetosha sana. Yes, lakini wote ni familia yangu, nawashukuru pia kwa support, kwa sababu kila nakutana naye kwa wakati wake tunakuwa tunaongea vitu tofauti vya kunijenga zaidi na ya maendeleo ya muziki wetu pia.
Okay, kwa kujazia labda swala la Customable, ni kweli pia una ngoma na Diamond ipo ndani zaidi ya miaka 2?
Na hapana. Sio zaidi ya miaka 2, lakini tunayo ngoma. Yes.
Ni ya nani? Ni ya Harmonize, ni ya Diamond ama ni ya Marioo?
Yani of course, samahani na kujibu hapo, of course nyimbo tunayo nyimbo na Diamond tayari na wasanii wengine wengi tu ambao wenyewe ndani hamwajui, lakini kwa kuwatumia wote sasa hivi ni matumizi mabaya, wote kwa nguvu yote kuiweka sasa hivi ni tutakuwa tunawatumia wao pia vibaya, najua.
Ambayo
Kwa hiyo nadhani there is always next time. Kwa hiyo nadhani kwenye future projects tegemeeni kuwasikia watu, kwa sababu kwa hawa tuliowachagua kwa project hii nadhani wamekuwa kamilifu.
Yep.
Nadhani pengine kwenye project zijazo hawa hamtowaona pengine, kwa hiyo tutaenda na watu wengine, that's how.
Yeah.
ni miongoni mwa nyimbo ambazo ziliondolewa.
Eh?
Hizo miongoni mwa nyimbo ambazo zimeondolewa kuna collab za watu.
Hapana, hizo ni miongoni mwa future plans.
Karibu. Okay, naitwa Esco kutoka SNS.
Yep.
Naongezea kidogo kwa mshikaji hapa. Kulikuwa na mstory kwamba Marioo ana ngoma na Mondi. Ikasemekana kwamba pengine ngoma hiyo ikaonekana haina maslahi kwa pande zote mbili, kwa upande wa Marioo na kwa upande wa Diamond. So ni ngoma ambayo pengine imeondolewa kwenye hizo ngoma 18 ikabaki 17.
Kama ambavyo Aba ameongea hapa, tulikuwa na ngoma zaidi ya 20 kwenye kuchagua, lakini hizo ambazo tumefanya na mzee wa kazi haikuwepo kwa sababu yao ipo kwenye mipango mingine. Unajua, mimi toka zamani nilikuwa nawaambia watu kwamba kila siku najifunza kufanya vitu kwa hatua pia. Kwa hiyo kwa mfano collab kama ya King Kiba ni kubwa sana, nzito. Hata collab pia ya Simba pia nayo itakuwa nzito pia. Kwa hiyo hata collab ya Louis pia ni nzito sana. Kwa sasa hivi tumechagua nyama ambazo zinafaa kwenda sasa hivi, then kwa baadaye, lakini niwaambie tu kwamba kazi zipo na zaidi ya moja tumefanya. Kwa sababu najua ni shauku yenu kuona nafanya kazi na Diamond. Kwa hivyo kazi zipo na itafikia wakati tutaitoa pia.
Okay, sawa.
Yes.
Kuongezea hapo, albamu yako ya kwanza, hongera kwa hilo.
Nashukuru.
Collab ambazo tunaziona hapo kwa asilimia kubwa kwa ndani ni wasanii wa kiume tu, Louis, Harmonize, Alikiba, Rayvanny, msanii wa kike ni kutoka Kenya. Kwa nini pengine kwa hapa ndani ukaona wadada ambao pengine wangeshiriki katika albamu yako?
Zipo ngoma pia tumefanya, kwa mfano na ngoma nimefanya na Nandy, na nimefanya ngoma na Mimi Mars, lakini pia na zenyewe nafikiri zipo kwa ajili ya baadaye kidogo. Kwa sasa hivi tumeona tuende na watu ambao tumefanya nao. Lakini nawashukuru sana kwa mchango wao. Tumefanya ngoma kubwa, mtu kama Nandy tumefanya project nyingi sana mpaka sasa hivi na zote zimefanikiwa kufanya vizuri, so mimi nafurahi. Yes. Kwanza lengo lilikuwa ni kufanya kazi na Davido pia. Kiukweli kwa msanii kama mwenye future naona ni kitu kizuri kufanya ngoma na Davido kwa sababu tayari ni msanii mkubwa Afrika. Lakini nafikiri tu ratiba za kazi na nini zinakuwa zinapishana, yuko busy sana. Na tushapanga mpaka safari ya kwenda nini, lakini kuna vitu vya vimeingiliana, hatukuweza kufanikisha hilo kiukweli. Lakini kwa sababu tayari tunawasiliana vizuri, basi nafikiri Mungu akipenda tunaweza tukapata hiyo collab. Kwa hiyo tuombe Mungu, tuseme inshallah. Then kuhusu shows zinakuja nyingi kusema kweli. Zinakuja nyingi, lakini sio tu kwa sababu show ni ya nje ndio tukafanya, hapana. Lazima sisi pia tuangalie hii ni show ambayo inatupa faida gani sisi, au ni show ambayo inatupa experience gani tofauti na ambavyo kila siku tunafanya. Kwa sababu tunaona show zinafanyika Marekani, wapi wapi, nafikiri tunaziona show zinazofanyika. Kwa hiyo sisi kama Bad Nation na management yangu hapa tutafanya hizo show na tunatamani tuzifanye kwenye ubora tofauti, tunatamani tuzifanye kwenye sura tofauti kidogo. Kwa hivyo kuanzia mwakani nafikiri tunaenda kufanya hizo zote. Yeah.
You know, sijajua kitu gani
Mimi Aslay namkubali na nishawahi kuongea mara mbili mara tatu. Lakini pia na yeye nafikiri atakuwa kwenye nani ya baadaye. Atakuwa kwenye ratiba ya baadaye kidogo, kwa sababu nafikiri atakuwa kwenye ratiba yangu kwenye albamu yangu ya kwanza. Lakini ni mtu ambaye namkubali, napenda muziki wake since day one. Kwa hiyo hivyo. Yes.
Karibu. Marioo, kuna screenshot ambayo inatembea uliposti Mwijaku. Uweke sawa tu, alinitext Bana Boy kumalati kwamba ulitoa album, yeye mwenyewe akasema kwamba namjua. So nataka kujua kwamba ni strategy ambayo umetumia kwenye management au ile screenshot inayotembea ni ya kweli, na kama ni ya kweli kuna chochote ambacho labda na Bana Boy?
Hapana, sijui chochote. Hapana, sijui chochote kuhusu hilo.
Kawaida.
Maisha ya muziki ya Marioo, lakini hatujasikia kama kwenye My Life imezungumziwa maisha ambayo pia Marioo maybe ameyapitia kwenye maisha ya kawaida, tukiachana na maisha ya muziki, kwa ajili ya inspiration, kwa inspire vijana wengine ambao pia pengine labda Marioo aliyaishi. Sijasikia amezungumzia kuhusiana na maisha tu ya muziki. Kwa nini imekuwa ni hivyo?
Labda sikueleweka vizuri, lakini nilisema kwamba humu amezungumzia maisha yake ya muziki, lakini pia na maisha yake yeye kama Marioo. Umeona bwana, kwa amejaribu kugusa kwenye hizo engo zote. Umeona bwana, kwa ameongelea kuhusu maisha yake, kutembea kwa mguu kwenda studio, tumesikiza nyimbo vizuri. Yeye alikuwa anatembea kwa mguu kwenda studio kipindi ana hustle, umeona bwana. Viwalo vipya kupendeza sikukuu, kwamba kupendeza mpaka sikukuu, umeona bwana. So hii haihusiani na muziki kupendeza. Hii ni maisha, naona ni maisha. Umeona bwana. Kwa hiyo wanasemaga na mii akubaliki kwao. This is life situation ambayo inaweza kutokea nje na muziki, kwamba kipindi unajaribu kufanya kitu fulani cha maendeleo kwa upande wako, au unadhani wewe kama passion kwako, mara nyingi nyumbani kwenu haukubaliki. Watu wanakuwa wanakuwekea vigingi vigingi na vitu kama hivyo. So yeye amejaribu tu kuelezea situation ambazo pia kuna watu wengine hata kama wapo nje ya muziki wakijaribu ku reflect ujumbe ambao yeye ametoa moja kwa moja una reflect kwenye maisha yao, kutokukubalika, kutokusoma, kufanya nini. Mungu saa nyingine hakupi maisha mazuri au hakupi nini, lakini kuna namna ya kukunyima, kuna namna ya kufaidisha kwa ukubwa zaidi.
Yeah.
Kwa Mungu alimpa alishindwa kumfanya yeye pengine aende shule, alimnyima elimu kwa muda huo, sio pengine labda kwa sababu ya uwezo wa kimaisha, umeona, lakini alimpa kipaji chake kujingamua na maisha yake.
Yeah.
Kwa hii inaweza kumgusa kila mtu. Unaona kwamba mtu hauna elimu lakini unaweza kuwa na kitu ambacho kinaweza kikakutoa wewe, kikakukamua wewe nje na elimu. So yeah.
Okay.
Swali lingine,
Marioo, kwenye album ya
unaitwa nani, unatokea media gani? Jitambulishe.
naitwa Charles, natokea Bingwa Online.
Okay.
Kwenye album ya The Kid You Know, kuna nyimbo ambazo zilishatoka na tumemzoea Marioo ni kuimba amapiano, pia tumepata hiyo test ya Marioo kwenye amapiano.
Yeah. Yeah.
Nimeona kuna collaborations ambazo umezifanya, kuna wasanii wametokea France, kuna wengine wametokea Nigeria.
Yeah.
Tutegemee kupata ladha mpya ya muziki wa Marioo kutokana na kuimba na amapiano.
Yeah, of course. Yeah. That's why mara ya kwanza nilikuwa nimesema kwamba mimi mwenyewe binafsi nimeridhika hii albamu itoke, na mara nyingi watu wamenizoea kwamba sitabiriki wapi nadondoka au sound gani naimba, kwa sababu naweza kucheza kwenye kila namba, unajua, kwenye hiyo team. Kwa hivyo hii album ina sound tofauti tofauti, ina sound zote ambazo karibia nyingi ambazo watu wengi wanazipenda, lakini kuna nyingine ambazo sijawahi kuimba mimi ziko humu. So naona kabisa ambao mashabiki wanaopenda muziki mzuri wanaenda kuenjoy The Kid You Know album. Yes.
Mwingine nani?
Naam.
Karibu.
Mimi ni Harun Tambwe. Wewe mwenyewe umeridhia album itoke.
Yep.
Tufahamishe kwa faida ya wasikilizaji na watazamaji wanaofuatilia mazingatio makuu ambayo wewe uliyapa kipaumbele wakati wa kuandaa album yako, dhamira ya awali ya product hii ambayo leo inakuridhisha wewe.
Kwanza kabisa nilikuwa natamani tracklist ya album yangu kila ngoma iweze kuwa inajitegemea yenyewe. Hata kama nikiamua naitoa track namba 16, basi iwe ni ngoma ambayo ina miguu na mikono inaweza ikatembea yenyewe ikafanya vizuri. Sikuwa nataka labda Kwa sababu kuna ngoma ambazo zimebaki kipindi ambacho labda natoa naogopa na ndio nizikusanya iwe kama album. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa lengo langu kubwa, kuhakikisha kwamba kila ngoma ina kitu chake. Yaani kila ngoma naipenda, kila ngoma naikubali. That's why album ilikuwa na ngoma 20. Watu hawajui ngoma gani itoke, ipi ibaki, wamepata shida sana management kuchagua. Kwa hiyo hapo ndo nikaona kweli sasa nilichokifanya ni sana na ambacho nataka kukifanya. Kwa hivyo nimeridhika na naamini kwamba mashabiki wanaenda kuenjoy muziki mzuri na ni album ambayo muda wote inaweza katoka. Hata kukiwa kuna kelele za namna gani inaweza katoka na watu wakasikiza muziki hata kesho, hata kesho kutwa. Yes. Yeah.
Okay. Karibu last.
Schneider kutoka East Africa TV.
Yep.
Kwanza Marioo, hongera sana kwa albamu yako ya kwanza ya muziki.
Nashukuru bro.
Mimi na maswali mawili.
Yep.
Moja ni kuhusiana na title za majina. Siku za hivi karibuni wasanii wengi sana wameachia album, ila majina yao yamekuwa Kiingereza zaidi kwa sababu tumekuza Kiswahili chetu.
Yeah.
Wewe ni msanii mkubwa, unafahamika Nigeria, South Africa na mkoa mwingine.
Yeah.
Kwa nini majina basi tengeneza ya Kiswahili tupush zaidi market ya Kiswahili?
Yeah.
Pili ni hii trend sasa hivi wasanii mmeachia album sana siku za hivi karibuni. Nchi kama Marekani tunaona wasanii wa Bongo hawezi kuachia album za kufuatana hivi, kwa sababu labda mauzo, msanii kama Marioo kwenye namba mauzo yake ni kidogo, kwa Marekani ni kama anashushwa chini.
Yes.
Lakini kwa Bongo tumeona Jux kaachia album mwaka huu juzi, Rosa kaachia, sasa Harmonize pia kaachia, naye pia umeachia.
Yeah. Yeah.
Inatafsiri nini kwenye muziki hizi album zinakuja back to back?
Okay, naanza sasa na la pili hapo. Kwa kuzingatia hilo, unajua sisi vitu vingi tunavyofanya mifano yetu inakuwa ni ya watu wa mbele kwa sababu wametutangulia kwenye vitu vingi. That's why hata management ilikuwa imekaa kwenye upande huo. Bwana, sasa hivi album zimetoka nyingi, so inabidi tuachie gap na nini, tutoe album kwenye kipindi fulani ambacho kimetulia hivyo, lakini wao waliangalia namna ambavyo industry inaenda, lakini mimi nimeangalia na watu ambao wananidai na wanaangalia mashabiki zangu. Unajua album nimeanza ku announce muda mrefu sana. Album, album, album. Toka mwaka jana nachukua tuzo naongelea album. Mwaka umeisha naongelea album. Nikasema haiwezekani album isitoke, kwa hiyo tuitoe. Na uzuri kwamba watu wote ambao wametoa album wanajua kwamba natoa album na wanajua kimbunga kinachokuja. Kwa hivyo nikamwambia tu bwana tutoe na album. Kwa hiyo akasema basi kama ni hivyo chagua kwamba tutoe album then show yake tutafanya mwezi ujao. Nikamwambia sio mbaya, lakini watu wa enjoy muziki mzuri na album yangu ikitoka kwa sasa hivi hata mimi pia nitakuwa nimeridhika kwa sababu naamini kwamba nina deni kubwa sana. Kwa hiyo hii ni album yangu ya kwanza na naamini itaenda kufanya poa sana, na niendelee tu kuomba support ya watu ambao wamekuwa wakinisupport kila siku. Then swali la kwanza.
Swali la kwanza. Swali la kwanza naomba nikujibu mimi brother.
Okay.
Kuna strategies tofauti tofauti ya kukuza na kuuza Kiswahili chetu. Unajua, kwa sababu sisi tunalengea okay, kwa sababu tayari nyumbani tunafahamika vizuri, tuna fan base kubwa na of course watu wetu wanatufuatilia vizuri. Kwa sasa hivi ni wakati wa kwenda nje, sio? Kwa hivyo kadri ambavyo tunataka kuuza Kiswahili chetu pia kuna strategies tofauti tofauti, kwa sababu huwezi kusema kuita album Kisamvu. Mtu akiangalia album imeandikwa Kisamvu haelewi, understand me? Lakini mtu akiangalia album nje ya Tanzania akiona The Kid You Know atatamani kuingia. Akiingia nyimbo za Kiswahili, kwa hiyo anakopo moja kwa moja title imemfanya, unajua hata nyinyi waandishi wa habari, nyinyi mna very sweet heading kwenye vitu vyenu.
Yes. Yeah.
Utakuta Omari akamatwa guest. Unajua, lakini ukiingia ndani is a whole different thing, na vizuri. Kwa hiyo tulijaribu hiyo kwa sababu tumeona hiyo ni sweetest heading kwa hiyo album itamvuta moja kwa moja hata mtu asiyejua Kiswahili akaingia ndani akasikiliza na moja kwa moja akajua Kiswahili na vitu kama hivyo.
Yeah. Yes. Yeah, lakini pia ni rahisi kwetu pia kwa sababu kama The Kid You Know tumetambua kwamba kuna watu wengi hawajui Kiingereza, sasa hapa ameelezea kwa Kiswahili imeeleweka. Kuliko tungeweka kwa Kiswahili au watu wa huko tusi tungewapata wapi kwa kuanza kuelezea.
Tungewaacha.
Kwa hiyo mimi nafikiri imekaa tu poa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.